Mmesikia kuna mahali niligwezwa roho na nikatenda kulingana na hasira, nikiwa kwa pepo ya hasira. Ni maana nilikuwa na mke wa kwanza, Mungu akanibariki naye watoto watatu, tukazika mmoja. Nilikuwa kiburi, vita ikafanya tukasambaratika, akaenda zake, nikabaki na watoto wawili,
Oh.
Amen.
nikawakuza vijana wawili, nikaoa, nikapata bibi wa pili tena. Mungu akanibariki akaniambia hajachoka na mimi, lakini ibilisi ni nani? Alikuwa ameniteka nyara. Huyu wa pili Mungu akanibariki vile vile na wasichana watatu, mmoja tukazika. Tulipofika mahali pa kusambaratika tena wakati wa vita, aliniambia wewe, nimekuweza, nimekuweza, hakuna mwanamke utapata wala kuona mtoto mwingine, utakuja unitafute ukipiga magoti ukinitafuta. Walai, roho yangu ilibambaika ikashikwa na wasiwasi, nikaendea wazazi wangu nikawaambia, ni nini? Ni nini huyu mwanamke amenitendea jamani?
Oh yes.
Nyanyangu alikuwa bado mzima mwenye kuzaa baba. Nikaenda nyumbani nikiwa na ile roho ya kutetemeka, ina wasiwasi na ghadhabu mingi. Nikaelezea nyanya yangu sijui ni nini, akaniuliza katika wakati mlikuwa kwa mambo ya mapenzi, kuna vitu mbili mnatumia, kitambaa na nguo zenyu za ndani, uzote ulikagua? Kaambia hapo sijui, kwa sababu ile wasiwasi na akili imechanganyikiwa, nilimwambia sijui kama alichukua hiyo.
Oh.
Nilipotoka nyumbani nikakuja tena nikapata mwingine, mwanamke mwingine, pepo ikaingia ndani, nikabarikiwa tena na msichana mmoja, vijana wawili, kwa jumla ni watoto saba. Lakini wale niko nao ni vijana peke yake. Wangapi? Wanne. Wasichana wako na mama yao na msichana mmoja yuko na mama yao, na sijachoka, maana hawa wawili kupitia neema ya Mungu mali alinitoa nikiumia, tayari Mungu alikuwa ameshawagusa hasa kitina mimba wangu. Sasa hivi yuko grade 2 kwa mfumo wa sahi, na anayemfuata yuko grade 4 sahi.
Oh yes. Asante.
Kupitia nikiwa kitandani nikisikia mwito wa Mungu akinionyesha ishara zake za kunipa nafasi nyingine katika maisha, kumbe vile vile anaguza watoto wangu nyumbani.
Hallelujah. Oh yes.
Nistuka tu, mtoto mdogo ananiambia, baba, tumesikia umepata ajali, kiwa na mama yangu ambao ni nyanya yao wakilia, uko vipi? Mtoto mdogo huyo akaniambia, baba, jipe, jipe moyo,
Asante.
jipe moyo baba, tuko mbali lakini tuko chini kwa magoti. Huyo mtoto anaitwa Patrick, ameshika mwenzake ambaye nilimuita Emmanuel, na nikiangalia ilikuwa ni kama ufunuo, Mungu yuko nasi.
Hallelujah. Asante.
Wakashikana mikono wakiwa na nyanya yao, hawakula. Waliambia, baba, jipe moyo, Mungu amekupa nafasi katika maisha yako na usimtupe katika machungu yote. Ni ishara ya Mungu amekupangia hivyo ili umuonekanie.
Asante.
Amen.
Kwa hivyo mimi nikiwa ndani ya Mungu, ndani ya Yesu,
Oh yes.
najua hakuna siku nitakuja tetemeshwa wala na vitisho za ibilisi kama hizo.
Oh yes.
Najua kama ni ubavu, yeye mwenyewe atanipa ingine wakati
Hallelujah.
Amen.
itakapofika, bali mimi sitachagua wala
Yes.
Hallelujah.
kutafuta, yeye ndo atakayenitafutia. Maana najua katika uwezo wake na hisia ninazokuwa nazo wakati na muabudu kwa nyumba, mama akiniabudu, akichukua nafasi yake kuniombea nikiwa mbali, Hawa watoto pia wakiwa wananiombea wakiwa mbali, huwa kuna vile anatupatanisha kiroho.
Katika jina la Yesu. Mm.
Na nasema Mungu wangu azidi kuniinua, azidi kunipa hekima, azidi kunipa neema, nimwishie maisha yangu yote iliyobaki duniani hadi wakati atakapoamua kunipumzisha, na atakaponipumzisha anichukue katika watakatifu, nisione kiti cha hukumu.
Katika jina la Yesu. Oh yes. Mm.
Maana alikuja kama neno, akawa kama neno, akajitokeza kama neno kwa mataifa.
Oh yes.
Hawakumsikia wala mataifa hayakumtambua. Alija